Sababu za kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Reasons of fasting. Sababu ni nyingi sana za kufunga. Najua siku ya leo tulikuwa tumetangaza maombi ya kufunga, na sababu ni nyingi ambazo ni nzuri sana za kufunga, kwa sababu kufunga ni kugharamika. Hakuna mtu ambaye anapenda kuangalia chakula, mwingine ako na chakula yake hapo anaiacha, lakini kwa sababu ya gharama ambazo tunatoa kwa ajili tupate kile ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga ni nini? Kufunga ni kujinyima chakula kwa sababu ya jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufunga ni kujinyima chakula kwa sababu ya jambo la kiroho. Kuna jambo ambalo unalolitaka kwa Bwana likafanyike kwa haraka, likafanyike kitu ambacho umetamani zaidi katika maisha yako, basi ingia kufunga na kuomba na kitu hicho kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kitafanyika kwa sababu gani? Kwa sababu umelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ulimwengu wa kiroho, maombi ya kufunga huwa yanathaminiwa sana. Hata katika upande ule mwingine wanapofunga kuna vitu ambazo zinafanyika. Hata sisi Wakristo ambao tunapofunga kuna vitu ambavyo vinafanyika juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapofunga si bure ya tunapofunga, tunapojinyima chakula, unaona uko na chakula hapo, lakini unapikia watoto na wewe hata haukuli, unapikia mume wako ukuli. Hiyo ni gharama tosha ambayo inasababisha mambo yatendeke ya kiroho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Marko 16 kuanzia mstari wa 16. Mark 16 from verse 16. Inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Sisi ambao tunayeamini, kuna ishara ambazo zinaambatana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzitia nguvu ishara hizo ni kwa kufunga na kuomba. Tunapoamini na tunapofunga tunakuwa na nguvu mpya. Wakati unaambia mapepo toka, yanatoka, yanatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanafanyika makubwa kwa sababu ya gharama ambayo unayolipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuende katika Warumi mlango wa 8, Romans chapter 8. 18. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Haleluya. Hapa tunaona ni Paulo anasema ya kwamba anayahesabu mateso haya kuwa si kitu. Yeye anajali ule utukufu ambao utakaofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunapofunga tunaona labda ni mateso ama tunaona yani inakuwa ni ngumu, si kitu rahisi.
Yaani inakuwa ni ngumu sana, manake unalia njaa kwa sababu tumbo ni ya chakula. Sasa unafeel ya kwamba we kufunga imekuwa, ama unaweza sema imekuwa too much, lakini kuna vile tunavyotesa huu mwili, tunavyokonda, tunakosa yani ile kukonda, tunakonda, tunaishi, sometimes tunaisha nguvu, kuna vitu hatuwezi fanya, kuna kazi ngumu ngumu hatuwezi fanya kwa sababu ya kufunga, tukiamua kufunga, lakini kuna ule utukufu ambao utakaofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusihesabu haya mateso, bali tukahesabu kile ambacho tutakachoenda kupata, utukufu ambao tutakaoenda kupata, utukufu utakaofunuliwa ni mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe, kuliko vile tunavyopitia, kama ni hayo, kama ni mateso hayo ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo yeye anasema ya kwamba anahesabu, yani mateso, yeye alipitia mateso mengi sana, lakini anahesabu kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anahesabu ule utukufu kuwa mkuu zaidi. Kwa hiyo hata sisi tunapokaa tunajua kwamba tunapofunga kuna vitu zinafanyika, hata kama hautaona saa hiyo, hata kama unaona ya kwamba hazifanyiki kwa wakati huo, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo yanafanyika makubwa, na ungefunuliwa ukaona, labda hata ungeacha kuomba, lakini kwa sababu Mungu anataka tumtafute, anataka tukue karibu na yeye, anataka tuwe na ushirika na yeye, anataka tuendelee kumtafuta na tuendelee kuwa karibu na yeye, ndio sasa tuwe na utukufu wake. Haleluya. Tukiangalia Musa vile yeye, yani Musa yeye alienda akafunga siku 40 pale mlimani. Alikaa hakunywi maji, hakuli chochote. Kwa sababu ya nini? Wakati alikuwa anafunga pale nyikani mlimani, Mungu alimtokea, alimwekea utukufu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utukufu ambao sio wa kawaida. Haleluya. Sasa ukitoka mahali hapo, kama umefunga hizo siku 40, ukitoka hapo huwezi kuwa mtu wa kawaida. Wewe unaamrisha vitu zinafanyika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu ambazo huwa zinafanyika, vitu ambavyo yani wewe mwenyewe. Kuna dada mwingine alikuwa anashuhudia akisema ya kwamba kuna wakati aliomba Mungu amfunue ile macho ya kiroho aone ni nini inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, akamfungua ile macho ya kiroho, akaona vile mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anasema ya kwamba hizo vita alikuwa anapigana si vita vya kawaida, kwa sababu yeye alikuwa anaviona, yani personally alikuwa anaviona na macho, anaangalia, anaona we, yani anaona majitu vile yanamkujia, anaona akiwa hata saa zingine akiwa anatembea njiani, anasema akiwa anatembea njiani anaona watu, yani anaona hao maadui vile wanamwandama, kwa sababu aliomba Mungu amfunue macho ya kiroho akaone ni nini inaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo saa zile, yani wewe wakati tuko hapa sisi saa zingine hatujui ni nini inaendelea, lakini kuna maadui wengi wanakufuata, Wanataka kukuangamiza, lakini ni vile yani hatuoni katika macho ya nje, lakini tukipewa macho ya ndani tuone ni nini inaendelea, hata unaweza ogopa ukashindwa hata kupita kwa huo mlango, kwa sababu vitu ambavyo zinazoendelea katika ulimwengu wa kiroho ni mambo ambayo ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yani tumefichwa hayo, hatuwezi yaona kwa macho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoendelea kufunga, kuna nguvu ambazo tunapigana nazo yani nguvu za kiroho, ni spirit realm. Kuna vile tunapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vifungo tunafungua katika familia zetu, kuna vifungo ambavyo vinafunguka, kuna mambo yanatendeka, lakini ni vile hatujui. Lakini tukijua, Mungu akitufunulia hiyo vile kuko, hata tunaweza shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwezi acha kufunga, utakuwa yani wewe sasa unakuwa karibu na Mungu zaidi na zaidi, kwa.
Kwa sababu maadui ni wengi, wanakufukuzia, wanakuandama, wanataka wakuangamize. Kuna vile wanataka wafanyie familia yako, lakini vile tunavyotangaza ya kwamba siku ya, kwa mfano kama leo, siku ya Friday ni siku ya kufunga, basi tujitahidini wapendwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna vita tunapigana.
Amen.
Haleluya! Na hata hii maombi ambayo yanayotangazwa tusiache, tuendelee hivyo hivyo, tufunge, kwa sababu sisi nguvu yetu inatoka kwa Mungu, na hiyo ya kufunga ndio tunaweza shinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika Exodus Kutoka 24. Sababu nyingine ya kufunga ni Mungu arudishe utukufu wake juu ya maisha yetu. Exodus 24, Kutoka 24 mstari wa 14 hadi wa 18 unasema, akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezayo juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Musa, yani vile alivyofunga hizo siku, yani kuna wingu la utukufu ambalo lilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na utukufu mkubwa sana. Utukufu unasema uteketezao, yani kama moto uteketezao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi watumishi wake ni kama moto ya miale. Haleluya.
Amen.
Hiyo nguvu itakuwa juu yako kama unafunga na kuomba. Unakuwa kama moto wa miale. Mapepo hayawezi kukaribia kwa sababu Biblia inasema wateule wake ni moto ya miale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndio unaona ya kwamba alipotoka kufunga yeye alikuwa kama moto, yani aling'aa, utukufu wa ajabu. Aling'aa, yani ilikuwa ni kama moto uteketezao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So aye mahali popote anapopita, yani yeye anakuwa tishio. Hata anakuwa tishio kwa mapepo, anakuwa tishio kwa uchawi, anakuwa tishio kwa uganga, anakuwa tishio kwa kila kitu. Yani hakuna atakayemkaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ile utukufu wa Mungu ambao uko juu ya maisha, ulikuwa juu ya maisha yake. Na sisi wakati tunapofunga ni hivyo hivyo. Wakati tunafunga kuna ule utukufu Mungu anaweka juu yetu. Hata unapotembea watu, yani unakuwa na utukufu ambao si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unakuwa na utukufu kabisa. Sasa ndio hapo ninataka kuwa encourage wapendwa. Yaani tuendelee kufunga. Hata kama hatujatangaziwa, hatujaambiwa ya kwamba tufunge siku fulani. Hebu wewe kuwa na ukuwe na programu yako na Mungu. Yaani ukuwe na siku zako unafunga wewe kibinafsi tu, peke yako tu. Mimi na utaona nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yani haina mjadala.
Amen.
Yaani kufunga kunakuwaga na nguvu ambayo si ya kawaida juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unakuwa karibu na Mungu, atakuwa Onyesha mambo makuu. Yaani utakuwa wewe sasa si uko karibu na Mungu, utajua siri za Mungu nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anakuonesha siri zake. Haleluya.
Amen.
Tusome katika hiyo Exodus ambayo ni Kutoka mlango wa 34. Exodus mlango wa 34, tuanze mstari wa 28. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10, uso wa Musa ung'aao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba alipokaa hapo siku 40, yaani alikuwa pamoja na Bwana hapo siku 40, alikuwa hali wala hakunywi, yuko hapo na Bwana siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye alikuwa amegharamika. Hiyo ni yaani ni gharama kubwa sana alikuwa amelipa. Na hiyo kwenda huko katika huo mlima kugharamika, alikuwa anagharamikia wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda maovu mbele za Bwana, na walipotenda maovu walikuwa wakiabudu masanamu. Na Musa akaplead na Mungu akamwambia, tafadhali usiwaangamize. Yaani Mungu alikuwa anataka kuangamiza wana wa Israeli, lakini wakati Musa alipofunga hizo siku 40, Mungu aliweza kuwasamehea wana wa Israeli. Kwa hiyo there is power in fasting, yaani kuna nguvu katika kufunga. Wakati tunamlilia Mungu, kama kulikuwa na adhabu ambayo Mungu anataka kufanya katika familia. Unajua mababu zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine. So kuna ile saa zingine hata Mungu anaweza taka kuangamiza hata hicho kizazi asikione, kwa sababu ya vile watu walikuwa wanaabudu miungu mingine, na wengine bado wanaendelea kuingia katika, wanaendelea kufanya uovu katika familia. Lakini wewe ambaye umeokoka, unapoingia katika kufunga na kumlilia Mungu, kumwambia Mungu tuhurumie, usimame kama wewe na uambie Mungu, naomba uhurumie familia yangu. Mungu ataenda kuhurumia familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unagharamika kwa ajili ya familia yako, wakati unagharamika kwa ajili ya ndoa yako, unagharamika kwa ajili ya watoto wako, unagharamika kwa ajili ya kijiji, unafunga na kuomba, unataka Mungu abadilishe mambo yanayofanyika, Mungu akaweze kuyabadilisha. Kama huku vile tunaona kila wakati watu ni mazishi, yaani kila wakati ni mazishi. Watu tunaweza funga na hiyo mambo yasiendelee kutokea, manake unaona generation, yani watu wanakufa tu ovyo ovyo, wanakufa kila wakati, ni kuzikana kuzikana, watu hawafanyi kazi, ni matangani throughout. Mtu mmoja anaweza simama kwa Mungu na akaplead na Mungu, akafunga na kuomba na kumwambia Mungu, niko hapa, ninatubu ni kwa ajili ya kijiji hiki, ninatubu ni kwa ajili ya mtaa huu. Na Mungu akashusha huruma zake juu ya kijiji hicho, juu ya watu wake. Mungu akatuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kufunga, ya kugharamika. Wakati tunapogharamika, Mungu huwa yeye anasema ya kwamba, yani yeye anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo yeye wakati unapolilia Mungu, unamwambia Mungu, niko chini ya miguu yako, ninanyenyekea na ninatubu ni kwa ajili ya familia yangu, ninatubu ni kwa ajili ya kijiji hiki, hata kanisa ya unatubu, Mungu anaenda anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hutusikia wapendwa.
Kwanza saa zile umerarua mavazi, yaani unanyenyekea, Mungu huwa anasikia. Tukiangalia hata katika kitabu cha Esther, Esther yeye pia alikuwa katika hiyo katika nini yake, yani wakati walikuwa wanataka kuhukumiwa kifo Wayahudi, yeye alisimama na wakafunga wote. Walivyofunga, yani haikutokea venye ilikuwa itokee hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwatetea. Kwa hiyo katika kufunga kuna nguvu ambayo huwa Mungu akiangalia anaona hawa watu kweli wamenililia, na Mungu atashuka na atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee katika Mathayo mlango wa 6 16 inasema hadi 18 inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunahimizwa na Biblia ya kwamba tunapofunga, yani tusijioneshe mbele ya watu. Usiwe mtu wa unajua leo nimefunga, yani unaambia kila mtu basi umefunga. Mungu anasema hapa ya kwamba wakati tunapofunga basi tusijioneshe kama wale Mafarisayo. Unajua Mafarisayo wanatangaza tunafunga mwezi ujao, tunafunga siku fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wakati tunapofunga tunafaa yani tusijikunjamane uso mpaka kila mtu aone. Unajua sasa wakati unafunga alafu unataka kila mtu ajue umefunga, basi unapokea ile thawabu yako, unaipokea pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna kitu kingine tena utakayotarajia mbele, kwa sababu ushamalizana na Mungu hapo hivyo. Umefunga, unatangazia watu, basi unaipokea hiyo thawabu yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofunga, acha ikuwe ni siri yetu na Mungu, na ikiwa ni siri yetu na Mungu, anasema ya kwamba Baba yenu aliye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuwe na yani, kwa wakati uko hapo katika maombi, Baba yako wa mbinguni atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee katika Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ya kwamba yani hapa walikuwa wanataka kuchagua ambao watakuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu sana hata katika kanisa, wakati tunachagua viongozi, tuingie katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akaweze kuteua wale ambao anaotaka wakaweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waliingia katika kufunga na kuomba, ndio wakachagua hao kina Barnaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakawa ndio wanaweza kufanya kazi ya Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa amewachagua. Haleluya. Kwa hivyo sisi wakati chochote tunachofanya, wakati tunafunga na kuomba, tunauliza Mungu. Kama unataka kufanya kitu, unauliza Mungu, je, hapa unataka nifanye hivi? Je, hii kitu ni mapenzi yako? Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa unaenda njia moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna siku utajuta, utasema kwa nini nilifanya haya. Bwana asifiwe. Wakati unapofunga na kuomba inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kile ambacho unachotaka kufanya inakuwa ni rahisi zaidi. Bwana asifiwe. Tuone hapa tena katika Luka, tuone vile pia Yesu alikuwa anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si peke yetu. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa anafunga, ndio mambo yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye aliyetufunza kufunga na kuomba. Haleluya. Twende katika Luke chapter 4 verse 1 to 2. Inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Aliongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku 40 Yesu anafunga siku 40 na ni mwana wa Mungu. Hapo hata shetani anatokelezea anamjaribu, lakini yeye alikuwa amejaa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu lilikuwa kwa wingi ndani yake, ndio maana aliweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunafunga, yaani tusifunge hivyo tu just kavu kavu, just for the sake of, pia tumtafute Mungu katika kwa neno lake hili, tuwe tunasoma neno lake kila wakati, tunasoma neno la Bwana likaweze kujaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati neno linajaa ndani yetu, unajua shetani haogopi ati umefunga. Yeye anakuja kwa njia zozote zile, anakuja anataka ile maombi yako aifanye nini, aisaturate, yani ikue haina maana. So yeye anaweza kukujia wakati umefunga, hata ni siku, yani siku mwezi mzima, anataka kutafuta njia yoyote ile yale maombi yasifanye kazi. Lakini ukiwa umejawa na hili neno la Mungu, hata akuje kwa njia gani, wewe utakuwa unamshinda tu na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa utakuwa unamwambia neno na hata kutoroka kabisa. Hawezi kuwa karibu na mtu ambaye ana ufahamu wa neno la Mungu. Manake ukiwa na neno la Mungu unakuwa na hekima ya ajabu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
So kuna vile ambavyo mambo mengine una handle, ya? Una handle mambo kihekima, yote yakija haya. Unajua shetani si tutamwona anakuja na miguu yake. Shetani anaweza tumia mtoto wako, anaweza tumia mme wako, anaweza tumia mtu yoyote yule wa karibu, lakini wakati anapokuja, anakuja ili akaweze kutoa kile ambacho uko nacho ndani yako. Lakini wakati umejaa ili neno la Mungu ndani yako, wewe utakuwa unatoa neno tu la Mungu, unamwambia imeandikwa hivi na hivi na hivi, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utamshinda tu kwa neno la Mungu, utamshinda kwa ile kitu ambacho umesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana hata wakati tunapofundishana, andika tu, nenda tu nyumbani ukafanye nini, ukarevise kile ambacho tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuwa na bidii ni kitu nzuri sana. Kuwa na bidii na neno la Mungu, kuwa na bidii katika kwa mambo ya Mungu ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unamshinda shetani anapokukujia kila wakati, anapoleta mambo yake, basi itakuwa ni rahisi kufanya nini? Inakuwa ni rahisi kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika Luke chapter 4 verse 14 ni hapo inasema ya kwamba yeye alirudi akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati tunapofunga, yani tunajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuwa juu yetu. Katika Luke chapter 4 verse 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati tunapofunga, Roho Mtakatifu wa Mungu huwa anakuwa pia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuelekeza katika njia zote, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Roho Mtakatifu anapokuambia kukuelekeza, basi fuata kile ambacho anachokuelekeza kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie akili zako, usifanye chochote kwa akili zako. Kile ambacho Roho Mtakatifu anachokuambia fanya, utaona, yani utaona majibu, utaona answer za kile ambacho ulikuwa unaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo machache na mengi, Mungu akaweze kuwabariki.